Hifadhi ya Taifa ya Kitulo ni moja ya hifadhi 16 nchini inayopatikana mikoa ya Mbeya na Njombe. Ina ukubwa wa kilomita za mraba takribani 465.4, huku sehemu kubwa eneo hilo ikiwa upande wa wilaya ya Makete mkoani Njombe, ikiwamo makao makuu ya hifadhi. Historia inaonyesha kuwa hifadhi ilianzishwa rasmi Septemba 16 mnamo mwaka 2005 kwa kutangazwa katika gazeti la serikali namba 279 kutokana na umuhimu wa ikolojia iliyopo. Eneo hili lilitembelewa na mpelelezi aliyejulikana kwa jina la Frederick Elton mnamo mwaka 1870, na ndiyo sababu awali lilifahamika kama uwanda wa Elton. Mwaka 1960 sehemu kubwa eneo hili ilichukuliwa na shirika la Umoja wa Mataifa la Chakula na Kilimo FAO kwa ajili ya mradi wa majaribio ya kilimo cha ngano na kondoo wa sufi. Hata hivyo, jaribio hilo halikufanikiwa na ndipo baadaye eneo hilo lilibadilishwa kuwa eneo la kufugia ng'ombe wa maziwa, shughuli ambayo mpaka sasa inaendelea kwenye eneo hilo lililobaki jirani na hifadhi. Kwa muda mrefu hifadhi imekuwa ikitajwa kama bustani ya Edeni kutokana na uzuri wa uoto wa asili unaopambwa na maua mazuri aina mbalimbali pamoja na ndege aina ya korongo wenye sifa kusafiri umbali mrefu katika nchi na mabara mbalimbali. Wapo pia ndege wenye makazi ya kudumu. Hifadhi ya Kitulo imekuwa kwa muda mrefu makazi mazuri ya korongo mweupe ambaye husafiri akitokea na kurudi Ulaya na korongo mayobwe ambaye husafiri kwenda Afrika ya Kusini. Hizi jamii mbili za ndege kila mwaka lazima wana msimu wa kutoka na kuingia hifadhini hapo. Mfano, korongo mweupe wanakuwapo hifadhini kuanzia Novemba hadi Aprili na baada ya hapo hurudi barani Ulaya. Korongo mayobwe wao ni wahamiaji ndani ya bara la Afrika kwenye nchi mbalimbali, hususani Afrika ya Kusini na Zimbabwe. Hifadhi ya Kitulo yenye eneo lililo kwenye mwinuko wa uwanda wa nyasi, milima inayozunguka mbuga, maporomoko ya maji, mito na ziwa la Kreta ni miongoni mwa maeneo mazuri ya maua ya asili duniani. Kati ya hayo kuna zaidi ya aina 40 za maua ya mimea kikanda ambazo aina 31 zinapatikana Tanzania tu na aina 16 hifadhi ya Kitulo na milima ya Uporoto na aina tatu hupatikana hifadhi ya Kitulo pekee. Maua haya huchanua na kujitandaza misili ya bustani yenye rangi mbalimbali za maua mwishoni mwa mwezi Novemba hadi Aprili. Wanyama ambao wamekuwa wakipatikana ndani ya hifadhi hii kwa muda mrefu ni pamoja na kipunji anayepatikana upande wa Busokelo katika msitu wa safu ya milima ya Livingstone, mbega mweupe na mbega mweusi, minde, sungura, mbweha, mbuzi mawe na wengine wadogo. Hii ni hifadhi ya Kitulo. Hii ni HMG Wildlife.